Karibu sana popote pale ulipo katika haya madhabahu ya utakatifu na ukweli wa neno la Mungu. Hii ni Pastor Joel Barton Ministry. Bwana akubariki sana. Nachukua nafasi hii nikukaribishe na niseme asante sana kwa sababu kila wakati tunapoweka mahubiri hapa, we huwa ni mtu wa kwanza kutazama. We huwa ni mtu wa kwanza kusubscribe. We huwa ni mtu wa kwanza kucomment. We huwa ni mtu wa kwanza kulike, na we huwa ni mtu wa kwanza kushare kila ujumbe ambao tunauweka hapa ili tukaweze kutiana moyo katika maisha haya kupitia neno la Mungu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Siku hii ni siku nzuri ambayo Bwana ametuleta tena ili tukaweze kusemezana neno la Bwana. Na leo nataka nikaweze kukunenea ujumbe unaosema ya kwamba God will honor you. Sema hallelujah. God will honor you. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu ninayosikia ikisema ya kwamba kuna mambo ambayo Bwana anayafanya katika maisha yako. Kuna mambo, kuna mabadiliko ambayo Mungu atayafanya na Jehova Mungu wa mbinguni atakuheshimisha katikati ya hao waliokudharau. Bwana atafanya tu jambo ambalo litafanya uheshimike katika jamii ya kwenu, uheshimike katika kijiji cha kwenu, uheshimike katika mahali popote pale ulipo. Sijui by the way unanipokea ukiwa katika dunia gani, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba God will honor you, ili watu waache kukudharau na watu wajue ya kwamba Mungu wako anaishi. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka tuingie moja kwa moja katika neno la Bwana wakati huu. Nataka tukaweze kusoma kitabu cha Judges. Judges ni Waamuzi 11 na mstari wa 4. Tunaanza hapo twende mpaka mstari wa 11. Nitasoma kwa uwezo wake Roho Mtakatifu wa Mungu. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefitha katika ile nchi ya Tobu. Wazee wa Gileadi. Gileadi ni kijiji. Gileadi ni mji. Wazee wa Gileadi wakaenda kumtafuta huyo Yefitha. Wameenda kumtafuta kwa nini? Na wameenda kumtafuta wapi? Wazee wa Gileadi wameenda kumtafuta Yefitha katika nchi ya Tobu. Kwa nini Yefitha alienda katika nchi ya Tobu? Alienda kufuata nini huko? Biblia huwa inasema kwamba Yefitha alikuwa ni mtu shujaa sana. Na Yefitha vile vile alikuwa ni Mgileadi, kwa hiyo alikuwa ndiye wa hicho hicho kijiji. Baba yake alikuwa anaitwa Mgileadi. Lakini kuna shida iliyokuwa imempata Yefitha. Na ile shida iliyompata Yefitha, neno la Mungu huwa linasema kwamba Yefitha alikuwa amezaliwa na mwanamke kahaba. Na kutokana na hiyo kuzaliwa na mwanamke kahaba, huyu mwanamke alimzalia Gileadi watoto wengine. Na hao watoto wengine waliozaliwa na mzee huyu walipokuwa, walimpurusha Yefitha. Walimtoa, wakamwambia hawezi ukarithi hapa kwetu. Hawezi ukarithi hapa kwetu kwa sababu wewe ni mwanamke, wewe ni mtoto wa mwanamke kahaba. Kuna kitu nataka tukaweza kuelewa. Yefitha ni mwanamke, ni kijana, ni mtoto wa mwanamke kahaba. Kwa hiyo inaonekana alizaliwa nje ya ndoa. Na alipozaliwa nje ya ndoa, inawezekana Yefitha huyu Mgileadi si babake halisi, huenda maybe babake tu ni mzee tu wa kijiji hicho hicho huko. Lakini sasa huyu mzee akamuoa mama yake, na yeye ni kama vile sasa unaweza ukajipata maybe uliolewa na baba yako, ulizaliwa na baba mwingine, ukaletwa katika boma nyingine, mama yako akaolewa na mwanaume mwingine, na huyo mama yako akazaa watoto wengine pale kwa ile boma.
Sasa katika ile boma, wale wanaume wanapokuwa katika ile boma, wakishakuwa wakubwa, wanaona wewe hufai kurithi pale katika ile nyumba kwa sababu wewe ni wa kukujwa na yeye. They are your half brothers. Hiyo ndio ilikuwa shida ya Yefta. Na kwa sababu hiyo ya kusemekana amezaliwa yeye ni mtoto wa mwanamke kahaba, wakamfukuza, wakampurusha, na akaenda kujificha katika nchi ya Tobu. Na ukiona Yefta, maandiko yanasema kwamba alienda kujificha, inaonekana ya kwamba wao hao half brothers wake walikusudia kumua. Kwa hivyo akatoroka ili aokoe maisha yake. Sijui wewe umepotelea wapi, sijui walikuita kitu gani, sijui walipanga jama gani katika maisha yako ukatoroka kwenu. Sijui unanitazama ukiwa wapi, na sijui walikuita nini. Yefta aliitwa ni mtoto wa mwanamke kahaba. Wewe sijui walikuita nini, lakini nataka nikwambie popote pale unaponipokea ukiwa, Bwana anasema atakuheshimisha katikati ya hao waliokudharau. Na ikatukia siku moja Israeli akapigwa na Waamoni. Unaitwa Waamoni? Ehe, akapigwa. Lakini wakakumbuka kuna mtu tuliyemfukuza, kuna mtu tuliyepurusha, kuna mtu ambaye alikuwa ni wa muhimu sana hapa kwetu. Unajua, unaweza kuwa wewe kwenu ni mtoto tofauti, lakini kwa sababu ya hali zako, pengine ndugu zako wako na pesa nyingi kukuliko, na kwa hiyo hata ukitoa ushauri pale nyumbani hakuna mtu ambaye anaweza akaupokea, kwa sababu wanaona ushauri wako ni bure. Unaweza kuwa mtu muhimu sana katika kijiji, lakini kwa sababu ya hali ya umasikini na hali ambayo iliyokusomba, hata maneno ya kinywa chako wakiangalia wanaona tu inakaa umasikini, hawawezi wakakusikiza. Lakini siku inakuja mpendwa, ndiyo siku inakuja watakutafuta. Siku inakuja Bwana atakuheshimisha katikati yao, watakutafuta wao. Riama kayantu rima kayande. Mstari wa 6, wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Wamemfuata yule aliyeonekana ni mtoto wa mwanamke kahaba. Wameenda sasa kumtafuta, wanamsihi arudi nyumbani, arudi katika kijiji cha kwao, kwa sababu wanapigwa, vita vimekuwa ni vikali, na ni Yefta peke yake. Unajua kila mtu ameumbwa na Mungu tofauti, na kila mtu ni original. Kile Mungu amekupa mimi sina, na kile nimepewa wewe huna. Na mimi huwa ninawaambia watu, nisije nikakudharau kwa sababu sijui kesho yako Mungu ameipangia aje. Nisije nikafika mahali nikakudharau kwa sababu ya lile tatizo unalolipitia leo, kwa sababu mpango wa Mungu na wewe, kama vile anavyoongea katika kile kitabu cha Yeremia, ya kwamba anakuwazia mawazo yaliyo mema ili kesho yako ikaweze kuwa na ufanisi mwingi. Sijui kesho yako Mungu ameipangia nini, lakini nitakudharau leo nikute kumbe kesho mahali nataka kuingia, wewe ndiye utakuwa unafaa unifungulie mlango. Kama haujaweka sahihi hapo, sitopita. Sijui kama ninaongelesha mtu. Kama ujumbe huu unakubariki, sema amen na ushie. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamukunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Kwa nini mnanikujia wakati huu muko katika shida? Kwa nini mnanikujia wakati huu muko katika dhiki? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni.
Nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefitha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefitha, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawa sawa na neno lako. Ndipo Yefitha akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefitha akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Mtu aliyefukuzwa na aliyedharauliwa, kumbe jiwe lililokataliwa litakuja kusimama na kusaidia. Kumbe mtu ambaye alionekana hawezi akatoa ushauri ukasikizwa, siku moja utasikizwa. Kumbe mtu ambaye alionekana hafai, siku moja atakuja kufaa. Mpendwa, usife moyo kwa sababu ya hali hiyo. Usife moyo kwa sababu ya watu hao, kwa sababu kwa muda usiokuwa mrefu Bwana atawadharaulisha, ama Bwana atawaaibisha, kwa sababu Mungu anakusudia kukuheshimisha. Kwa sababu Mungu Jehova anakusudia kukuheshimisha. The Lord God of Israel will honor you. Praise the name of the living God. He will honor you before them, and they will know ya kwamba Mungu anaishi. Sijui walikuita kitu gani, sijui amekubandika maneno yapi, lakini ujumbe wa siku hii ya leo unasema ya kwamba Bwana atakuheshimisha. Na kama unaamini ya kwamba kweli Mungu atakuheshimisha kwa sababu ya ile, oh haleluya. Kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Jitie moyo. Kwa nini unalia? Eti sijui ndugu zangu wamenikataa, sijui ndugu zangu wamefanya nini. By the way, kulingana na vile nimesoma hii Biblia, sijaona mahali kumeandikwa dada ya watu ama sisters wamefanya sarakasi katika boma. Ni mabrother. Jefitha amefukuzwa na half brothers wake. Josefu aliuzwa na brothers zake. Ni nani mwingine unajua? Andika kwa comment tuelewe maandiko. Ni nani mwingine unajua aliteswa na ndugu yake katika Biblia? Wacha tujue maandiko, tusaidiane kukua katika kiroho. Mtu ambaye alisemekana ni mtoto wa mwanamke kahaba, sasa amekuwa kiongozi katika kijiji cha kwao. Mpendwa, Bwana anakupeleka mbali. Huu si wakati wa kuvunjika moyo. Huu si wakati wa kukata tamaa. Huu si wakati wa kugive up. No. Bwana anakuheshimisha. Bwana anakupeleka katika mataifa. Bwana anakuinua, utakuwa kichwa kwenu. Kwa hao ambao walikudharau, itafika wakati ya kwamba kabla haujaongea hakuna kitu kitakuwa kimeongelelewa kwa hiyo boma. Kabla haujatoa neno, hata kama hauko nyumbani, kabla haujaongea neno lolote, hakuna kitu kitakachokuwa kinaendelea katika hiyo nyumba mpaka wewe uongee, useme iendelee ama isiendelee. Haleluya! Kaigaiwa hana atiama. Si huyu Mungu aki ni mzuri. Mtu aliyedharauliwa, sijui kama hili neno unalipokea. Mtu aliyeonekana hafai. Unajua kuna wakati mwingine tunaishi, yani uko tu, maisha tu yanakupeleka vile anavyotaka. Yani hata watu hawakumbuki unakuwaga na simu, watu hata hawakumbuki wanaweza akakupigia. Manake sasa wanaona nikimpigia Joel kitu cha kwanza ni kunikopa, nikimpigia Joel kitu cha kwanza ni kunipatia mashida. So inafika mahali hata wana namba yako, lakini hawezi hata wakakupigia wakusalimie. Lakini inafika siku moja, oh haleluya, unabadilisha namba, unabadilisha namba, mambo yana turn over, mambo yana turn around, unabadilisha namba. Sasa wanaanza kukuambia nataka namba yako. Huyu Mungu, wanaanza kusema nataka ile namba yako.
Wanaanza kukutumia message wakikwambia, kwa nini hunipatii namba yako? Lakini wakati ulikuwa nao hata hawakujua ya kwamba simu yako ni aina gani ama namba yako ni ipi. Lakini sasa Bwana amekupeleka maeneo, lakini sasa Bwana amekuheshimisha, amekupatia namba zingine mpya za nchi ya kimataifa. Sasa wanataka wakaweze kuwa na namba yako. Bwana atakuheshimisha. Mpendwa, Yefitha alifukuzwa na ndugu zake, wakamwambia hawezi akarithi kwao. Angalia, walimwekea baria, hawezi akarithi kwao. Nataka upate ufunuo kutoka kwa hii. Nataka Roho Mtakatifu wa Mungu akupatie revelation kutoka kwa hii. Waliweka baria kwa hiyo kashamba yao, wakaweka baria, hautorithi hapa kwa hizi eka mbili, hautorithi hapa kwa hii eka moja ya baba yetu. Wanatafuta wakuue ndio wabaki na ile eka moja, lakini Bwana anakuinua, lakini Bwana anakuja na kuheshimisha. Unakuwa sasa wewe ndiye unatawala. Wacha sasa kwa hiyo ekari yao moja katika kijiji chenu. Bwana Yesu asifiwe. Kile Bwana amekiweka ndani yako hakuna mtu ambaye anaweza akakitoa. Kile Bwana ameweka ndani ya moyo, ndani ya maisha yako, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akakitoa. Na wacha nikwambie, kama vile kitabu cha Ayubu ya 42 mstari wa 2 inasema kwamba makusudi ya Mungu hakuna awezaye kuyazuia. Makusudi ya Mungu juu ya maisha yako hakuna awezaye kuyazuilia. Aidha ni brothers zako, aidha ni wazazi wako, aidha ni majirani, aidha ni akina nani. Makusudi ya Mungu juu ya maisha yako hakuna mtu yeyote anayeweza kuyazuilia. Ni lazima Mungu atatimiza kila alichokiahidi juu ya maisha yako. Kwa nini uvunjike moyo? Kwa nini unavunjika moyo mpendwa? Kwa sababu amekukataa. Oh, watakutafuta. Hao watakuja kukutafuta tena. Ndio watakuwa wanakaa wanakuuliza, kwa nini hutupigiagi simu? Lakini hata wakati ulikuwa unapiga, wakati mwingine hata wapokei, kwa sababu wanaona wakipokea maybe umeshikwa tu na hali ya kuwasalimia, lakini wanaona utawapatia shida zao. Nilikuwa naongea na ndugu yangu mwingine, a brother from another mother. Kaniambia kuna wakati alikuwa na pesa, na mimi ni shahidi ya kwamba alikuwa na pesa. Mimi ni shahidi ya kwamba kuna wakati ndugu yangu huyo alikuwa na pesa, na ndugu zake walikuwa hawakosi kwake, mama yake alikuwa hakosi kwake, lakini ikafika mahali zile pesa zikaenda. Sasa akaanza kupitia mateso kama yale ya Ayubu. Mpendwa, ilifika mahali akaniambia, Joel, nimepigia my brother simu nimsalimie tu. Akaniambia nisiwe ninampigia simu. Alipoipokea ile simu alimuuliza, leo unataka kunipatia shida gani? Yeye alikuwa anataka amsalimie, amjulie hali. He is brother na ni blood brother. Wacha hawa sasa wanasema ni step brother, wale ni blood brother. Ati ũmũthĩ nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo? Leo uko na shida gani leo? Alikata simu na akaniambia, huyo sitaimpigia simu tena. Hao ndio wale ndugu tuko nao. Mpendwa, tunasomaka maandiko, lakini kuna wengine tuko nao katika maisha haya ambao wamepitia vipindi. Mama yake akamchukia kwa sababu sasa hana pesa. Akienda kwao nyumbani na watoto, mama yao ananunua chakula chake anaficha wajukuu wake wasikule. Mpendwa, kuna Mungu mbinguni. Na ndio maana yake nasikia sauti ya Bwana ikisema, Bwana atakuheshimisha. Hao waliokudharau, hao waliokudharau watakuja kukutafuta. Mungu atakuheshimisha. God will honor you. Mungu atakubadilishia mavazi. Mungu atakubadilishia makao. Yeye ni mwaminifu mpendwa. Usichoke kumngojea Mungu na usikate tamaa. Bado lipo tumaini.
Sije ukafika mahali ukamkana Mungu wako kwa sababu ya matatizo. Matatizo ni kwa muda, kwa sababu kuna njia ambayo Bwana anaenda kuifungua juu ya maisha yako. Kuna njia ambayo Bwana anaenda kuifanya juu ya maisha yako. Kuna mabadiliko ambayo Bwana anaenda kuyafanya juu ya maisha yako, na utafurahia. Bwana atakupa raha, Bwana atakupatia raha katika maisha yako. Yefitha Mungu alimpatia raha na akarudi na akawaapia, akawaambia, Bwana akiwapatia na maadui hawa mikononi mwangu mtafanyaje? Wazee wa Gileadi wakamwambia, tumeapa mbele za Bwana na hata Mungu ni shahidi, hata Mungu ni shahidi yetu, vile unavyotaka hivi ndivyo tutakavyofanya. Hata wewe nataka nikuache na neno hilo, vile watakaporudi kwako, vile utakavyotaka watafanya hivyo hivyo, watakuwa wako chini ya nyayo zako, kwa sababu Jehova Mungu wa mbinguni atakuwa amekuheshimisha, akawaibisha, atakuwa amekuheshimisha, akakuondolea aibu juu ya maisha yako. Bwana akubariki unapoendelea kubarikiwa na ujumbe huu.